Na kumwamrisha aondoke shambani, na kuanzia muda huo shamba sio lake. Lakini ndugu yangu hakukubaliana na agizo la chifu, kwa maana ya kuwa haiwezekani kuliacha shamba lake, na ndipo chifu akamfanyia hivyo. Naomba tusaidie ndugu yangu.
Da, poleni sana, mwekeni pale ili tuanze matibabu.
Tulia binti, upo sehemu salama.
Nimefikaje hapa?
Nilikukuta sehemu umelala umepoteza fahamu, ndio nikakubeba kukuleta hapa.
Asante.
Vipi, unajisikiaje?
Najisikia kichwa kinauma.
Pole, ngoja nikupatie dawa utulize maumivu. Amwe wakulungwa mwe, amwe wakulungwa mwe, imwana yuno aone wakulungwa. Amwe wakulungwa asangati, amwe wakulungwa asangati, imwana yuno aone wakulungwa. Amwe wakulungwa fisembesembe, amwe wakulungwa fisembesembe, imwana yuno aone wakulungwa. Kunywa dawa hii binti. Haya sasa binti, unaweza ukaniambia ilikuwaje mpaka ukafika huku?
Ilikuwa hivi.
Binti yangu, nimekuita, nahitaji unisikilize kwa umakini sana.
Ndiyo baba, nakusikiliza.
Kama unavyojua, wewe ndiye mwanangu pekee. Kwa hiyo wewe ndiyo mlisi wa kila kitu changu na himaya kwa ujumla. Hivyo basi, huwezi kuwa mtawala uliyekamilika kama hujakabidhiwa nguvu na mamlaka ya kuitawala himaya.
Nguvu na mamlaka?
Ndiyo,
Ni nguvu gani hizo baba?
ni nguvu za mizimu binti yangu, na nguvu hizo zitakuwezesha kuitawala himaya bila kusumbuliwa na panya yoyote hapa.
Sawa mwanangu?
Hapana baba, siko tayari kupokea hizo nguvu.
Unasemaje wewe? Pumbavu kabisa wewe. Yaani utake usitake, lazima utazipokea tu, na zoezi hilo lazima lifanyike ifikapo kesho asubuhi. Kichwa kimeshashika moto. Toka mbele ya macho yangu, nisije nikakufanya vibaya, pumbavu wewe.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na mpaka unanikuta pale, kuna viumbe walikuwa wakinikimbiza, ndio nikadondoka. Kilichoendelea pale sikujua, najikuta niko hapa.
Pole sana binti. Hata hivyo wewe ni mtu mwenye bahati sana, maana hakuna aliyewahi kuingia kwenye msitu huu na akatoka salama.
Chamgeni,
Naam chifu.
Pita kaya zote, wape taarifa waje sasa hivi hapa.
Sawa chifu.
Sasa basi itabidi tuanze safari nikupeleke kwa baba yako.
Hapana, naogopa. Namjua baba alivyo mkatili, ataniua mimi.
Hapana, hawezi kukuua. Tuondoke.
Mji huu hodi.
Karibu.
Asante sana.
Chamgeni, vipi? Mbona unamshangaa mume wangu kiasi hicho?
Maajabu ya dunia. Hakika Mungu ni mkubwa sana. Lakini tuwachane na hayo. Bwana Ngonde, wewe na familia yako wote mnahitajika nyumbani kwa chifu.
Jamani, nini tena mume wangu kwa chifu? Siku chache tu zilizopita, chifu ametoka kumzuru mume wangu. Leo anamuita tena? Hapana.
Mama Ngonde, kwanza nikutoe mashaka, maana wito huu ni kwa wanahimaya wote. Mtukufu wetu ameitisha mkutano wa dharura, hivyo sote tunapaswa kuhudhuria.
Sawa Chamgeni, tunakuja.
Haswa basi, wacha nifike na kwingineko.
Usihofu mke wangu, acha twende tukasikilize.
Sawa, lakini utaweza kutembea kweli? Maana afya yako haijakaa sawa bado.
Usijali mke wangu, tajikongoja. Jiandae tuondoke.
Haya.
Chifu mkatili, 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 chifu mkatili. Kweli chifu mkatili amefanya ladondoka chini, chozi la mnyonge, amezidi ujangili, yuko radhi tu yendo anenepe, wengine wakonde. Kweli chifu mkatili anafanya radondoka chini, chozi la mnyonge, amezidi ujangili, yuko radhi tu yendo anenepe, wengine wakonde. Anatumia madaraka vibaya kwa sifa na kujigamba, anawapokonya wanakijiji kwa nguvu viwanja na mashamba. Kweli chifu mkatili, hadi mwanao nanifanya na wewe seka, porini nateseka kwa ajili yako chifu, watu wote huzuni, wewe tu ndo nacheka. Chifu mkatili, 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 chifu mkatili.
Ametoweka na haijulikani mpaka sasa alipo.
Binti yangu ametoweka na mpaka sasa haijulikani alipo. Binti yangu ametoweka na mpaka sasa haijulikani alipo. Action.
Binti yangu ametoweka na haijulikani mpaka sasa alipo.
Binti yangu ametoweka na mpaka sasa haijulikani alipo.
Na mpaka sasa.
Na mpaka sasa. Action.
Binti yangu ametoweka
Binti yangu ametoweka mpaka sasa haijulikani alipo.
na mpaka sasa.
Sasa fuatilia ninachokizungumza. Sawa. Utakuwa unamwangalia huyo, unamwangalia huyo. Sawa. Sawa.
Hiyo imekaa.
Nairudia. Action. Binti yangu ametoweka na mpaka sasa haijulikani alipo.
Binti yangu ametoweka na mpaka sasa haijulikani alipo.
Na mpaka sasa